Nuru katika giza.
Mnamshambulia huyu mzee bure, na Mungu anaitazama Kenya. Sasa Biblia inasema nini? Kwamba sheria iliyowekwa katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni, katika hii ajenda ya kuwa kuruhusu haki sawa, mambo ya mashoga yaingie kuwa kwamba yawe na haki kwenye nchi yoyote ile, yako katika mifumo ya kimambo ya ndani zaidi ambayo yameanzia kwa shetani kuzimu kuleta mipango yake na ajenda zake, na ndio zimebebwa katika kupitia Umoja wa Mataifa, kupitia taifa la Marekani, ambapo ajenda zote zimeanzia hapo, kwa kuwa mwasisi wake wa kuzibeba hizo ajenda yuko kiti chake kiko Marekani. Kwa hiyo taifa la Marekani kupitia Umoja wa Mataifa ulimwenguni limepeperusha bendera ya kuhamasisha ya kwamba ushoga unatakiwa upewe haki sawa, unatakiwa upewe haki duniani. Sasa taifa gani linaposema ushoga ni haki, taifa gani litakalokuwa linataka kusimama kinyume na taifa kubwa la Marekani? Nchi ya Kenya imekataa, na kwa sababu imekataa, Rais Ruto amekataa. Hacha sasa kinachofanyika ni nini? Ni kuchochea. Siku zote ukipingana na ajenda za kidunia, maana ni ajenda za shetani ambazo ziko kitaifa, kidunia, ni ajenda za kifrimasoniki, ni ajenda za mpinga Kristo, ni ajenda za kishetani ambazo ziko serious, zilitabiriwa kibibilia. Sasa akionekana, Biblia inasema atakapoonekana mtu anapingana na ajenda hizi, ataonekana mtu anapingana na mswada huu kwenye nchi yake, kwenye taifa lake, kanisani kwake, lazima atauawa. Yaani atakapotokea rais akapingana na ule mswada wa ajenda hizi. Wameenda pale Afrika, Misri, kulikuwa na kikao Misri juzi hapo. Hata nchi yetu ya Tanzania rais wetu alijumuika pale kikao cha Umoja wa Mataifa, wakapewa habari ya ajenda hizo. Walienda pale wakakusanyika, na kiongozi mkubwa wa kidini ulimwenguni alihudhuria ule mkutano kwa sababu yeye ndiyo muasisi. Kwa hiyo hakuna taifa litakalosimama lipingane na ajenda hizi za kidunia, na mtu akitokea kwenye nchi yake lazima atagombanishwa. Sasa ngoja nikwambie, unataka kuniambia ni kupanda tu kwa uchumi Kenya mpaka watu wanauana hivi, mpaka watu wanaweza kujitoa, mpaka watu wanagombana? Yaani kumetengenezwa chuki kwa rais. Rais huyu ametengenezewa chuki, na chuki hizo hazitokani tu na wananchi. Kuna watu wanazibusti huku chini kwamba tunamkomesha. Kwa nini anakataa ajenda yetu ya ulimwengu? Yeye ni nani na kanchi kake kadogo? Rais Ruto, kwa sababu amesimama kwenye haki, kutetea haki, hataki kumkosea Mungu kwenye taifa, hataki kuondoa desturi ya Mungu, hataki kukosea Mungu, alisimama, hataki ushoga, mwanaume kwa mwanaume kumuoa, hiyo sio desturi ya dunia yetu. Mwanamke kwa mwanamke kumuoa, hii sio desturi kwa Mungu wetu. Ajenda hiyo Ruto aliikataa, wananchi wa Kenya wakashangilia. Lakini pamoja na kushangilia, waliokuwa wameiagiza ni wakuu kuliko serikali ya Kenya. Rais Ruto anajua, na watu viongozi mnajua, vichochezi vyama mbalimbali vya hapo havijaanza vyenyewe, kwani vimeanza mtikisiko pale Kenya muda gani? Vyama vya kupambana vya upinzani. Iweje Rais Ruto ndani ya muda mfupi anaonekana ni adui, anaonekana ni mbaya? Sikilizeni wa Kenya, mnampiga bure yule mzee, ni mtu wa Mungu huyo, amechaguliwa na Mungu. Mnafanya makosa, ajenda iliyopo hapo, mnagombana wa Kenya. Hata kama akiondoka akatokea mtu mwingine, labda aruhusu habari ya ushoga. Akiruhusu ushoga kwenye nchi yenu, mnakuwa salama, mnakuwa matajiri. Na ndiyo maana hapa nataka nikwambie, niliposikia habari siku moja, nikasikia tetesi za watu wanaongeongea ya kwamba nchi ya Tanzania Aliondoka rais aliyepita ambaye tunampenda, yeye yupo hai, Rais Kikwete. Nilisikia hizo habari, alikwenda katika mabara hayo. Alipofika huko, mtu mmoja alikuwa ananisimulia hivyo, anasikia tetezi hizo kwamba alipofika huko akaambiwa kupitisha mswada katika nchi ya Tanzania. Wakati mwanzo wanaanza kuzileta hizo ajenda Tanzania hapa, ili kupata msaada nchi za huko za Ulaya, lazima apitishe nini? Apitishe habari ya ushoga nchi ya Tanzania. Katika tetezi tetezi na fununu fununu nilizokuwa nazisikia sikia, Kikwete ni mwenye hekima. Inavyosemekana hatujui, ndivyo watu wanavyozungumza zungumza mitandaoni. Alikataa, hakukubali kuingia ajenda ya kuruhusu ushoga, na ndio maana Kikwete hajawahi kuzungumzia ushoga. Ni mtu mwenye hekima kubwa, alikubali kumaliza ajenda utawala wake, hakuna kuhusisha hata ushoga, hakuwahi kuzungumzia kuupa kipaumbele. Rais Magufuli amekuja akaanza kuzungumza, akapingana na ushoga. Angalia uadui, uchochezi, mara anapigwa huku, mara anainuliwa huku, mara anafanya hivi. Ajenda hii ya kidunia iko serious, na mtu yeyote atakayepingana nayo lazima vurugwe yeye na nchi yake, lazima aingie kwenye hatia mbaya. Wakenya, amkeni usingizini. Nataka niwaambie hakuna ajenda nyingine inayovuruga nchi yenu, ni kwa sababu hata hapo Kenya kuna roho ya ushoga ipo. Mashoga Kenya pale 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 panaitwa wapi? Mombasa. Kuna roho za mashetani, roho za majini zilizochochea ushoga zimemwagwa hapo Kenya. Kenya, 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 Kenya. Kinachotesa Kenya ni Rais Ruto kukataa ushoga. Ndiyo maana mnaona maisha yamekuwa magumu, uchumi umeharibika. Ukisoma hapa taarifa za habari hapa BBC, nilikuwa nasoma hapa, wanasema kwamba imebidi hapo Kenya wapitishe mswada ukubaliana na swala la kutumia sana swala la kilimo cha muda mfupi. Kilimo hiki ni hatari, ni cha kishetani, na kila nchi itakayokubaliana na hii ajenda hii ya kisayansi, hii sayansi ya shetani imewambia chakula cha GMO ni chakula cha kishetani, ni chakula ambacho kinatolewa inatoa DNA. Ni sawasawa mimi ni mtoto wa mzee Mariatabu huku nyuma, nikienda kupimwa ichukuliwe damu ya baba yangu na damu ya kwangu zilinganishwe. Huyu ni baba yangu kabisa. Mara ya kwanza tulipima damu zinasoma DNA, mimi ni damu yake. Halafu nitakapoenda kupima nakuta ile DNA haisomi, kwamba sijulikani nilipotokea. Ndicho chakula cha ajenda ya shetani kinachokuja kuua vizazi, ambacho kinaandaa kizazi kitakachoishi kwenye ulimwengu unaokuja. Chakula cha GMO ni chakula cha ajenda za kishetani. Ukisoma hapo kwenye tafiti zinaelezea, nilikuwa nasoma kwenye blog moja, wanasema watu wanasayansi wamejaribu kutafiti, wamekuta na kugundua chakula hiki kina madhara kwenye miili ya kibinadamu. Hakina asilimia zote, kina madhara ambayo yatabadilika. Mmoja anasema kitaweza kubadilisha maisha ya watu kuwa kitu kingine huko mbele ya safari. Maana ni chakula sio halisi, ni chakula cha kutengeneza kwa madawa. Mnyama anatengenezwa wa kutengeneza. GMO ni chakula cha kutengeneza. Kuna mchele lakini sio mchele halisi, ni mchele kopi. Hapa Tanzania kulitokea mpaka na samaki wa kutengeneza samaki, na ananukia, lakini ukimla hivi hana taste, ni samaki wa kutengeneza. Kukaja mpaka na mchele wa plastiki. Yani wanasayansi wanajaribu kujaribu, yani kukimbizana na maisha, lakini ni mtindo wa kuiendea dunia mpya. Biblia inaeleza Ajenda hii ya kidunia, ajenda ya dunia mpya ambayo tunaendea kwamba New World Order, yani kwamba dini moja, rais moja, serikali moja. Hiyo ndio inapigwa kelele na viongozi. Vikao vyote unavyosikiliza, vikao vya marais ulimwenguni, unapoona wameitana, wamekutana, moja ya ajenda zilizowekwa, ziko ajenda 17. Nitazizungumzia muda unaokuja kwenye hii madhabahu. Ajenda 17 za Umoja wa Mataifa ulimwenguni ni ajenda za kishetani, na zikizungumziwa pale kwa mtu asiyekuwa wa kiroho anaweza akaona kana kwamba ziko sawa, zingine ziko sawa, lakini ndani ya ajenda zimechomekwa mle, zinaenda kuibua jambo moja kubwa la kumleta Yesu mara ya pili. Na kwa sababu marais lazima watekeleze, na rais yoyote kwenye nchi yoyote akionekana anaweka mgomo, kwa sababu ajenda ni za umoja wa kidunia, akionekana nchi moja inalegea legea, moja ya ajenda mojawapo, moja ya ajenda inasema kwamba tumekawia sana, tulazima tukimbizane na muda umeisha. Ndio rais wa Kenya anasukwasukwa, sijui na mke wake sasa wakoje. Hali mbaya Kenya, watu wanakufa, lakini kuna watu wanachochea nyuma kuhusu mchakato huu. Tunapozungumza haya ni mambo mazito na magumu, ni kwa sababu nchi ya Kenya imekataa kuingiza swala la kuhusiana na ushoga, kupitisha na kulitangaza juu. Katika nchi zetu zingine zenyewe zimekubaliana, lakini hazijatoka kusema. Lakini rais alitangaza hadharani. Lakini hakuna nchi itakayoonekana inapinga pinga huu ushoga ikawa salama. Na hata katika mazingira yetu tunayoyaona hapa, katika mataifa haya tunayoona tuliyopo hapa, wanaongea ongea tu hapa, lakini hakuna kiongozi wa juu kabisa akanyosha kama Ruto alivyonyosha akabaki kuwa salama, akanyosha kama Magufuli alivyonyosha akabaki kuwa salama. Ajenda ya ushoga ni ajenda iliyo kinyume na asili ya Mungu na mila na desturi za kimungu. Ni ajenda viongozi wa serikali wanajua nachokiongea. Ukigusa hapo, nataka nikwambie hali yako ya maisha iko pabaya, lakini Bwana ametuita tuweze kusema kweli, tunaizungumza kweli. Kwa hiyo hapa Biblia inasema wakaziacha tamaa zao, asili zao wakaziacha. Maana yake wanawake wakabadili matumizi yao ya asili, jinsia zao wakabadili namna ya matumizi. Maana yake wakaanza kufanya mambo ya ushoga. Lakini Mungu ikabidi awaache kwa sababu ndio ajenda ya kiulimwengu, akawaacha wafuate hizo tamaa. Na wanaume vile vile wakaacha asili za wake zao, wakawakiana tamaa. Biblia inasema maana yake ni mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wakawakiana tamaa. Na ndiyo ajenda dunia inang'ang'aniza watu watengeneze hiyo ndoa za jinsia moja. Kanisa la ulimwengu ambalo ndio linaitwa kanisa la ulimwengu limepitisha mswada huu, na kiongozi wa dini ulimwenguni amesimama amesema ndoa za jinsia moja zinaweza kubarikiwa katika kanisa Katoliki. Na kwa sababu amezungumza kiongozi mkubwa wa kidini duniani, Papa, anasema hawa nao wanastahili baraka, ambaye kiongozi alitakiwa asimamie kusema no, haitakiwi hata kuzungumzika masalaba. Wanaotakiwa kubarikiwa baraka za kuhani zina makubaliano na Mungu. Yaani unajua Papa anazungumza kisaikolojia kana kwamba sisi hatuna akili za kiroho. Ni sawasawa na ile kanuni kauli kwamba kunywa kidogo usilewe, lakini si umeshakunywa, hiyo inaitwa nini? Kunywa ni kunywa tu, pombe ni pombe, umekunywa umekunywa, hakuna cha kunywa kidogo usilewe. Maana hakuna kitakachokuambia sasa, hapa sasa ndio kidogo usilewe. Hakuna. Ukianza kunywa umekunywa. Maana yake kama unatoa ruhusa kiongozi wa dini kwamba mashoga wawemo ndani ya kanisa, Unaweza kuwapatia baraka kwa sababu Mungu anabariki wenye dhambi na wasio wenye dhambi. Hiyo ndio ajenda wanajifichia hapo, lakini hii ni ajenda iko kwa siri. Maneno hayo hayapaswi kuzungumzwa na kiongozi wa dini, ni ajenda ya ulimwengu, na kiongozi wa kusimamia hayo yupo, tunamjua katika Ufunuo 12, Ufunuo 13 tunajua, na nitasoma hapa mwishoni. Ndicho kinachotesa Kenya na nchi yoyote kama haijajipanga kiuchumi yenyewe ikajitegemea ikasimama kusema hatutaki ushoga, itakufa njaa, italetewa filigisu, italetewa vita, itachochewa. Angalia hapo kilichotokea hapo kwa Gaddafi. Huyu alikuwa analipa kila mwezi, ikaonekana huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu amekufa. Ajenda, ukionekana huko kinyume kidogo, unapingana na hii mifumo ya kiulimwengu, lazima Biblia inasema naye atawalazimisha kuwaua, watauawa. Na hiki ndicho nazungumza kwa rais wa Kenya na mataifa mengine ambayo yamepinga hizi ajenda. Biblia inasema hivi, wengi watauawa, watumishi wa Mungu na wachungaji watakapopingana na ajenda hizi za dunia mpya zimekaliwa na viongozi wa Umoja wa Mataifa. Nimeshakufundisha sana, ziko spidi zinaenda kusimama na zishatungwa sheria, ni sheria za kufa. Hebu sikiliza vizuri, ushoga. Angalia hapa kitu kidogo. Rais Ruto, watu wa Kenya amkeni. Hapo mnachoteswa sio Rais Ruto. Rais Ruto akisimama tu akasema nimepokea mswada ushoga, utashangaa hiyo nchi mnavyokula unono. Na kuambia Kenya, mkipitisha ushoga, Rais Ruto akatengua kauli aliyoisema, mtaniambia Kenya mtakavyopata hela. Mtu yeyote anaweza akatoka Tanzania sasa hivi akaenda kuingia labda bara la Ulaya, Marekani kule ambako ndio ajenda zilianzia, akasema mimi ni shoga. Nataka nikwambie hivi, sasa hivi kule shoga anaheshimiwa, analipwa kila mwezi. Yaani ukienda tu ukafika kule, ukaenda kule, mimi ni shoga, unaheshimiwa. Nilikuwa naongea mtu mmoja hivi, ukimtazama shoga, ukamtazama vibaya hivi, akakuhisi kama unamchola chola hivi, kama unamshangaa shangaa, akajisikia vibaya, akanyanyua simu, akapigia polisi wa Marekani pale, shoga unakuja kubebwa kimbembembembe. Kwa nini unamtazama sana shoga? Wanalindwa, wanaheshimiwa katika dunia. Ajenda hii ya mpinga Kristo iko sirini, iko serious. Yeyote atakayepingana naye atauawa. Nchi ya Kenya, Mungu awasaidia muamke wa bunge, na hakuna naye anaweza akasimama akamsaidia rais sasa hivi. Kila mmoja amenyamaza, anajiuliza atokeze nani aseme. Na mimi nimetumwa na Bwana niwaambie watu wa Kenya, kinachotesa katika nchi ya Kenya sio maisha magumu. Hayo maisha magumu hayajaja hivyo hivyo. Nataka nikwambie, mna mali za kutosha, mna fedha za kutosha, rasilimali za kutosha, uchumi wa kutosha, lakini mmevurugwa kwa sababu rais wenu amemsimamia Mungu na haki yake. Hataki asili nyingine iliyo kinyume na Mungu. Amesema ushoga no kwenye nchi yangu. Ndio maana mnaona hapa, na Bwana wasaidie msije kulia kama Magufuli alivyoondoka. Watanzania tunalia leo, tunamkumbuka kwa mengi, lakini amelala. Mungu alitupatia, hatukujua umuhimu wake, maana alikuja na misukosuko mara ya kwanza tukamwona kama amechanganyikiwa. Tujifunzeni wa Kenya kupitia taifa la Tanzania. Mtalia wabunge wa Kenya, naomba utagi hizi klipu, naomba muelewe, mtanikumbuka na mtakumbuka hili neno nalozungumza. Wa Kenya, huyo rais mliyepewa, Rais Ruto, ni rais aliyetoka kwa Mungu. Nataka niwaambie, kama mjui, hata Rais Magufuli aliingia akiwa na mitazamo tofauti ya ulimwengu, lakini taifa la Tanzania liliendesha vitu na Mungu akasaidia Tanzania pamoja na kuileta ile korona. Ile korona imekuja, lakini rais wetu akakataa vitu ambavyo vilikuwa vinaingizwa kwa lengo la kutuondoa, kwa lengo la kutuharibu wa Afrika na wa Tanzania hapa. Akasema sisi tutatumia mbinu hizi kujikinga, hatutaki kuendana na miswada yao hawa watu, maana ndani yake kuna ajenda. Na matokeo yake ni nini?
Biblia inazungumza, sizungumzi vitu vyangu mimi, nazungumza kitu halisi cha kibibilia. Ukipingana na matakwa ya mpinga Kristo yanayokuja, Biblia inasema watauawa watu. Sikiliza vizuri, katika Ufunuo 13 na ule mstari wa kwanza, nimeshakusomea sana hili andiko, ngoja nimalizie nikusomee ili uelewe kila taifa mnaonisikia kwamba huu ni mpango wa ulimwengu wa mwisho unaenda kuleta mpinga Kristo, atasimamishwa na mwisho wa ajenda hiyo hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Mstari wa 11, Ufunuo 13:11, huwa naisoma sana kwenye masomo yangu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Ninarudia, anasema kisha nikaona mnyama mwingine akapanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Sina muda sana kuelezea, nishakafundisha sana, nisikilize vizuri. Ajenda hii ya kwamba alionekana mnyama anatoka kwenye nchi, nilikwambia tafsiri ya nchi. Huyu mnyama hakutokea kwenye bahari kama wengine, anatoka kwenye nchi. Tafsiri ya unabii akisema ni nchi, ni taifa. Ni taifa gani hili ilionekana kwenye dunia hii? Taifa la Marekani. Hapa inazungumziwa utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu toka miaka hiyo ya 400 huko ulipoteza nguvu. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, ulipopoteza nguvu utawala wa Kirumi, mamlaka tawala ili tawala ajenda za Kirumi ulipoteza nguvu Papa alipofia pale katika gereza. Maana yake kwamba utoka miaka hiyo utawala wa Kirumi unatafutaga nguvu ya kurejesha mamlaka yake. Sasa Biblia inasema Yohana akauona tena huo utawala wa Kirumi ukitafuta nguvu. Utatokea wapi? Unatokea kwenye taifa kubwa katika ulimwengu. Taifa kubwa duniani nini? Ni taifa la Marekani. Maana yake taifa la Kirumi, utawala wa Kirumi unakuja kupitia taifa la Kirumi, taifa la Kimarekani. Maana yake pale Marekani ndiyo taifa kubwa. Umeona ajenda hapo? Tunaona serikali ya Kirumi pamoja na kiongozi wake duniani ambaye ni Pope amekuwa na ajenda nyingi na serikali ya kitaifa pale Marekani. Utaona pale, utaona vikao mbalimbali vinafanyika hapo katika nchi ya taifa la Marekani. Kwa sababu ni taifa la Marekani, Biblia inasema hapa anaonekana hapo kiongozi huyu ama taifa hili ama serikali hii inatafuta tena power ili irejeshe makucha yake ya kuja duniani, kuja kutawala tena, kuleta sheria zake ngumu tena, kuleta yale mambo ambayo yaliyofanya mitume na manabii wakauawa. Hebu sikiliza vizuri nikwambie. Ndio maana akasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda. Mnyama ni ufalme, mnyama ni utawala, mnyama ni serikali. Na hii serikali inayozungumza hapa ni serikali ya Kirumi iliyokuwepo, ilipoteza nguvu. Na ndio maana Biblia inasema naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakao naye ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Maana yake kwamba utawala huu utarudisha nguvu, unatafuta, unatumia uwezo wa yule yule utawala wa kale kabla hujapata nguvu. Utawala maana yake huu mnyama wa sasa hivi, maana yake hii serikali ya Kirumi sasa hivi inataka kuinua uwezo ule wa kwanza uliokuwepo wa Kirumi. Umenielewa vizuri? Ehe, atakaporudisha hiyo nguvu. Hasa angalia vizuri hapa. Ehe, naye afanya dunia wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Maana yake jeraha la mauti lilipona. Maana yake ni nini? Papa aliuawa gerezani. Alipouawa, maana yake utawala wa Kirumi ukakosa nguvu. Lakini huu utawala, hii serikali ya Kirumi tena, tawala hili ya Kirumi inaibuka tena katika taifa la Marekani. Na ndio ajenda kubwa zote zinazofanyika. Na ndio maana unaona hapa Pope anazungumza, anasema yeye mwenyewe binafsi ya kwamba mashoga wanafaa kubarikiwa, wanafaa kupewa baraka. Lakini nikwambie, baraka zozote zinazotokea madhabahuni ni zenye haki. Mungu ni mwenye haki.
Hawezi kubariki kitu ambacho hakiko kwenye katiba yake. Baraka yoyote inayotoka madhabahuni, ukajua kabisa huyu ni mzinifu, hii ndoa hii ni ya kishoga, hii ya mtu. Ndio maana hawafungi ndoa watu ambao wameshashiriki tendo la ndoa. Sasa angalia tu kama utakatifu huo tu, kwamba mtu ambaye mmeshakuwa mmeoana, halafu muende kwenye mseme mkafunge ndoa, hiyo sio ndoa. Maana yake tu mnaenda kama kubariki tu, umenielewa vizuri? Lakini hata hapo ni kosa mbele za Bwana. Maana yake kinachoenda kubarikiwa katika madhabahu ni kile kinaanzishwa na Mungu chenyewe. Sasa angalia hiyo distance yote ya utakatifu, uende useme kwamba unachukua baraka na kukaribisha mashoga, eti unataka kutengeneza uwema, ambapo Mungu mwenyewe anazungumza kwamba haya ni machukizo, ushoga haupendi. Badala ya kuambia kwamba mpaka muache hizi tabia ndipo tuweze kuwabariki. Hizi baraka za Mungu hazitoki mikononi mwetu sisi wachungaji. Baraka za Mungu hazitoki kwa padri, baraka za Mungu hazitoki kwa mwinjilisti, zinatoka kwa Bwana, kwa Mungu, ndipo zinakuja kwa nani? Kwa mwanadamu, kwa wanandoa. Kwa hiyo hakuna baraka yoyote papa anayozungumza, hiyo ni ya uongo. Kama anategemea baraka kutoka kwa Mungu, na yeye kama papa anasema ni mwakilishi wa Mungu, padri anasema ni mwakilishi wa Mungu, paroko anasema ni mwakilishi wa Mungu, mchungaji anasema ni mwakilishi wa Mungu, apitishe kubariki ndoa za jinsia moja, aseme tunabariki tu wema na wabaya, Mungu anawabariki. Hapana, haimaanishi hivyo. Lakini nataka nikwambie ni ajenda iliyo ya siri ya kishetani, na ndio sasa yeye ndio kiongozi anayesema hapa kwamba mnyama ni nini? Ni utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ni nini? Ni yule kiongozi akiendesha mipango, akiendesha ratiba, vikao vyote vyote vya ulimwengu. Nimesha kuonyesha kuunganisha dini, kuifanya dini, Waislamu na Wakristo wameshakwisha kuungana. Nimekwambia pale Abu Dhabi wamekwisha kuungana. Nimekwambia pia pale Abu Dhabi ndio makao makuu, walienda kuweka pale walienda kuweka vikao wakaunganisha dini. Nimekufundisha hayo masomo, unajua ajenda. Kwa hiyo mikakati ya mpinga Kristo ndiyo hiyo. Wana wa Mungu, inukeni, wana na binti za Mungu. Kwa hiyo hapo nataka niwaambie, amkeni kutoka usingizini. Watu wa mataifa ya Marekani, amkeni kutoka usingizini. Rais Ruto pamoja na nchi yako na viongozi na wananchi wote, nataka niwaambie hapa ambapo tulipo, tuko kwenye ajenda za kishetani ambazo kila mmoja atakayepingana nazo lazima atauawa. Biblia inaeleza katika kitabu cha Ufunuo 13 ya kwamba hivi, hebu sikiliza nimalizie hapa. Naye awakosesha, mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanya sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Maana yake ni kwamba sheria na ajenda hizi zitakazokuwa zimewekwa zitatolewa, zitapewa nguvu, ndio kama hizo bado tu hazijapewa mifumo kila nchi. Yeyote atakayepingana nazo lazima uawe, lazima uawe. Sio mchungaji, utauawa. Kwa hiyo ninakusii wewe unayenitazama, tumeyaona mambo ya Kenya hapa, lakini ajenda zote ulimwenguni ziko hivyo. Sasa zitaama katika taifa la Kenya, zitakuja katika mfumo wa kiroho, na ndio muda unaokuja ndani ya makanisa. Yeyote atakayekataa ajenda hizi zisiendelee, ukatae kuendana na hizi ajenda, wewe utanyang'anywa kitambulisho chako cha kuwa mchungaji. Na kwa sababu kila huduma inasajiliwa katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na matokeo yake hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama akiwa amesajiliwa kule akaendelea kuhubiri. Nje na hapo, ukitaka kukataa hizo ajenda, lazima uweze kuachia kitambulisho cha uchungaji na hiyo huduma uachane nayo, maana utakuwa chini ya sheria ya dunia mpya. Ndio maana wanatengeneza umoja. Angalia sasa hivi makanisa yameunganishwa, dini zote zinaungana. Nitakuja kukuelezea vizuri tena hapa katikati. Dini zimeungana, sio Tanzania, sio wapi, sio Malawi, dunia yote inaunganishwa. Na Pope, kiongozi wa dini ulimwenguni, akiwaita mataifa na dini zote, akiua yeye ndio mkakati, ndio mwenyekiti, tuunganishe dini, na amefaulu kuunganisha. Na sasa kinachofuata ni mataifa. Ndio maana kuna umoja, kikao cha wanasema kikao cha G7 kama sikosei, ni ajenda ambayo ni ya kiulimwengu, ambayo inaleta pamoja dunia kuwa kitu hiki, serikali kuwa kitu kimoja. Hii issue iko serious sana maaskofu, iko issue serious sana waumini, iko serious sana waimbaji wenzangu, iko serious sana wahubiri wenzangu. Tusimame tuwaamshe watu kutoka usingizini, tuache mzaa. Mfalme wa wafalme anakuja. Mungu akubariki wewe uliyenitazama, wewe Mkenya uliyeko pale unaandamana. Rais Ruto mliye naye, msipambane na Rais Ruto. Rais Ruto amechaguliwa na Mungu. Rais Ruto Mungu amemuweka nchini Kenya, na huyo rais atakuja kubadilisha maisha yenu endapo kama mtashikamana pamoja naye katika nchi yenu. Lakini kama jinsi ambavyo shetani ameibua hasira la kisasi, ameinua uchochezi, mnamshambulia Rais Ruto, baadaye taifa la Kenya akiondoka Rais Ruto, mtajuta na kulia. Mungu mwenye kisasi, kama nilivyosoma katika Warumi, aliwaacha wafuate tamaa zao wenyewe, wakafata tamaa zao wenyewe, lakini anguko lake ni kubwa sana. Nchi ya Kenya, nyinyi wenyewe ni mashahidi, manabii wa uongo wanainuka hapo. Hamjawahi kupata rais mwenye hofu ya Mungu. Mungu amewapa rais mwenye hofu ya Mungu, lakini mnamuona kama ni gaidi. Mnaona yeye ndio anawachochea, mnaona yeye ndio anayoyapatia maisha magumu, mnaona yeye ndio mjinga, yeye ndio shetani. Nataka niwatangazie wa Kenya, hamko sahihi. Shetani, wananchi wa Kenya, mmeingiwa na shetani kumshambulia Rais Ruto. Rais Ruto ameletwa kwa ajili yenu ili asimame kama Rais Magufuli alivyoinuliwa hapa. Mtamkumbuka Rais Ruto. Kinachofuata kwenu baada ya Rais Ruto, mtamkumbuka. Watu wa Kenya, amkeni kutoka usingizini. Kinachokwamisha hapo katika nchi yenu ni Rais Ruto kupingana na ajenda na za kidunia ambazo zinaenda kuharibu maadili ya kumpenda Mungu wenu, Mungu wetu. Maadili yataharibika kuruhusu ushoga. Mkiruhusu tu ajenda yoyote ile inayokatana na Mungu, mtapigwa na Mungu. Mungu awasaidie wa Kenya. Ninamwombea sana Rais Ruto, Mungu amhurumie yeye na familia yake, asimame amalize azamu yake ili anawe mbele za Mungu, abaki kumtumikia Mungu. Ninamwombea na moyo wangu unauma nikimtazama anavyopambana, labda analala halali, lakini kuna watu hawajui kama anawatoa na kuwaepusha katika mambo mabaya. Rais Ruto alali. Ninawaombea wa Kenya, Mungu awafungue macho. Ninawaombea wabunge, Mungu awafungue macho, kwa sababu ya kupenda tamaa, kwa sababu ya kupenda mambo ya anasa. Hata wabunge wamewacha peke yake, hakuna anayesimama kama nchi ya Kenya, ya Tanzania. Wapo wanaojitokeza, wapo watumishi wanaojitokeza, wanasimama kwenye haki. Iko wapi haki? Iko wapi wachungaji? Wako wapi manabii wa Kenya, wahubiri wa Kenya, manabii wa Kenya, wabunge wa Kenya, viongozi wa Kenya watakaosimama na Rais Ruto waone ya kwamba sio kwamba uchumi huo ambaye unaonekana kwenye nchi ya Kenya umeletwa na Ruto, bali umeletwa na ajenda za kidunia, mipango ya mpinga Kristo, kuruhusu mipango ya dunia mpya iliyo kinyume na sera na utaratibu wa ulimwengu wa kimungu wanavyoishi. Dunia ya mashoga, dunia ya ajenda, dunia ya haki sawa. Kila mtu anadai haki sawa, huyu anadai haki sawa.
Hicho ndicho kinachotesa watu wa Kenya. Mungu awasaidie sana. Funika macho yako sasa, lakini kumbuka jambo hili wakati naenda kukuombea. Kumbuka hizi namba za simu zinazopita hapa, hizi ndizo tunaenda kuchangia madhabahu hii. Hii madhabahu ambayo tumechangia pamoja, tunaomba tukanunue hivi vyombo, tununue hivi vyombo, hizi kamera, ili tuweze kwenda kuwafungua watu, hata Wakenya hawa ambao tunaongea nao, yapo mataifa mengine wataendelea kupokea injili katika nuru ya mataifa iliyoko hapa, nuru katika giza. Funika macho yako sasa unapoenda kuchukua hii namba kwenda kuchangia hizi kamera ambazo tunazihitaji vifaa. Tunahitaji milioni 16. Wewe na mimi Mkenya, wewe na mimi mtu wa Malawi, wewe na mimi Mtanzania, wewe na mimi mtu wa Marekani, tushikamane, tuihubiri Injili, tuwaonyeshe watu wapi tulipofika, na Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa neema yako hii. Asante kwa neno lako. Umenitumia kama chombo. Nimesema na ulimwengu na nimesema na nchi ya Kenya. Ninaomba neema yako mfalme wa falme. Kumbuka taifa la Kenya na mataifa mengine ambayo yana viongozi wamesimama kwenye haki yako. Baba, mkumbuke Rais Ruto na familia yake, yeye na viongozi wake, yeye na serikali yake. Waamshe watu wayajue haya kwamba ulimwengu huu tunakoelekea ni ulimwengu wa kusimama kumtazama Mungu peke yake. Hakuna atakayekuwa salama, hakuna atakayekuwa na maisha mazuri pasipo kumkimbilia Yesu. Nje na hapo ni kujisalimisha kwenye mikono ya shetani, ndipo maisha yaende. Wengi wamechagua kujisalimisha kwenye mikono ya shetani, lakini wapo ambao watasimama kama Rais Ruto amesimama kwa ajili ya kuumulikia ulimwenguni na wananchi wake ya kwamba nchi ya Kenya haitapokea tena masuala ya ushoga. E Mungu, taifa hili lilinde. Lakini naombea rais wangu wa nchi ya Tanzania, Baba, naomba ukamkumbuke, mlinde na maadui, mlinde na kumponya. Ni mama ambaye umemchagua, hatukumpigia kula, lakini Bwana, vita anayoipitia ni kubwa. Sisi hatujui madhaifu yake, lakini Mungu, sisi watumishi wako tunajua ya kwamba ndiyo umeruhusu. Nenda kamtetee huyu mama. Inawezekana halali, inawezekana anateseka, anahangaika, lakini wala anawapigania huenda hawajui. Baba, kwa sababu uliruhusu wewe huyu mama akawepo kwenye kile kiti, na ndio maana leo bado umetuliza amani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hakuna anayekufa kwa kuona hivi kama nchi zingine, japokuwa hata kama vifo vinaendelea kwa siri kwa siri, lakini kwamba Bwana umeendelea kututetea katika nchi yetu. Baba, unapozikumbuka nchi hizi zenye machafuko, endelea kutulinda na amani katika nchi ya Tanzania. Wachochezi pia wanaochochea kuharibu amani katika taifa letu, tunaomba Bwana ukawakamate mwenyewe, uwaondoe na kuwaweka katika vifungo vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kila mmoja ambaye atakayesimama pamoja nami katika huduma hii, nenda uendelee kumbariki. Wale viongozi waliosikia pia hata ujumbe kama vile ambavyo Bwana ulivyowabariki, naomba pia wakakumbuke ya kwamba tupo watumishi wa Bwana ambao tutasimama katika haki. Tunaomba Bwana ukainue watu walio kama wakina Rais Ruto, watakaosimama kwa ajili ya haki za watu, watakaosimama kutetea watu, watakaosimama kuwezesha watu ambao wana nia ya kusimama katika haki. Asante Mungu, kwa sababu naamini kupitia hata viongozi ambao wamenitazama hapa, utawatumia kuwa kama watumishi wa kuliokoa taifa lako, kusapoti huduma hizi ambazo Bwana zinainuka zenye kweli yako, kuliko kushambuliana na mambo ambayo Bwana hayahusiani na mambo ya Biblia. Baba, endelea kuinua watu wako, endelea kuinua watumishi wako, endelea kubariki watu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kila roho inayojiinua katika taifa la Kenya, Bwana itoweke, iliyo kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisaidie na mimi Bwana, kwa maana najua hili jambo ambalo nimelizungumza ni jambo la vita, lakini wewe Mungu wa mbingu na nchi utanipigania, kwa maana wewe ndiye umeniita na kuniagiza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.